Fred Vunjabei. Hili ni jina la mfanyabiashara maarufu sana wa mavazi kutoka jiji la Dar es Salaam ambaye hivi karibuni tumeona amehusika kwenye kiwango kikubwa zaidi kutoa connection ya mavazi kwa wasanii au wadau mbalimbali wa sanaa kutoka nyumbani Tanzania. Rejea baadhi ya picha mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ukaona kwa namna gani Fred Vunjabei amekuwa anahusika katika namna ya kuweza kutengeneza connection kati ya watu ambao wanadili na sanaa, kwa maana ya sanaa yenyewe, inawezekana kuwa ni wasanii, producers, promoters, managers na kadhalika katika maeneo ya kuweza kutengeneza connection. Lakini mbaya zaidi ama nzuri zaidi, nowadays amekuwa anatoa pia fursa kwa video vixen ama video queens mbalimbali kutokea Bongo Dar es Salaam. Kama unakumbuka kwenye tour ya kwenda kuzindua maduka yake ya Fred Vunjabei, it was Iringa ile yeye na Arusha, alitoa connection kubwa sana kwa performance ya wasanii. Maanake wale watu hawawezi kaenda bure, lazima walipwe mtonyo, yani walipwe fedha. Ilienda Iringa then wakaenda Arusha, na kama unakumbuka kuna muda fulani kuna picha zilikuwa zinatambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha jamaa aki hang out na kina Uchebe, umeona na kina Baba Levo, miongoni mwa watu ambao walionekana kuweza kupata training kubwa. In fact, ukilizungumza hili jina la Fred Vunjabei ni kama jina ambalo limeonekana kuweza kuchukua training tabu nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa likiwahusisha superstars wa Bongo Flava, Bongo Movie actors na wengine wote ambao wameonekana kuweza kusimama kwenye eneo hili. This time around, dhima na msingi wa kiwango cha VIP, kwa nini tunalizungumza jina la Fred Vunjabei? We sasa bana, kupitia kwenye gazeti la Risasi la Disemba 26 mpaka 29 mwaka 2020, it was last year, kwa sababu tayari tumeshaingia 2021, yeah. Kuna chapisho ambalo limeonekana pale likiainisha sehemu ya wanawake ambao wameonekana kuwa kwenye dating, yani kwa maana ya kutoka kimapenzi na star huyu hapa kwenye masuala ya mavazi. Kwa nini nimempa crown ya star? Kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanaonekana kuweza kulitikisa jiji la Dar es Salaam katika mazingira kuweza kuwapa watu fursa ya mavazi, yani in fact unaweza ukasema hivyo yani. Sasa kwenye hilo gazeti kuna wanawake kama watano hivi, yeah, wasiopungua sita, yes, point of correction, wakionekana kuweza kuhusishwa kuwa tayari wameshapita na Fred Vunjabei kwenye mchakato mzima wa masuala ya mahusiano. Sasa katika majina hayo, miongoni mwa majina ambayo yanaweza kawa yamewashtua wadau wengi sana kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na jina la Tanzania Sweetheart, Miss Tanzania mwaka 2006 back on the day, Wema Abraham Isaac Sepetu. Yeah, Sepetu pia amekuwa mentioned katika miongoni mwa wale dadas sita ambao wameingia kwenye dating na Fred Vunjabei, Fred Mapesa. Jamaa anataja sana kuwavuruga watoto wa kike sana, hasa mastar kutokea Dar es Salaam, kutokana tuna namna ambayo haiba yake ya mtonyo imeweza kusimama kwenye kiwango fulani hivi cha kulipia kodi nini na nini. Juzi kati hapo tuliona taarifa ya Fred kuweza kuzawadia inayotajwa kuwa ni gari ya zawadi kwenda kwa Tunda. Of course kuwa kuna training kubwa sana. Sasa miongoni mwa watu ambao na dada ambao wamekuwa mentioned kwa namna moja ama nyingine kuweza kuingia kwenye dating na Fred Vunjabei, tajiri Vunjabei ambaye amewavuruga hapa. Hamisa Mobetto mara kadhaa amekuwa anatajwa sana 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 kuwa kwenye dating pamoja na Fred Vunjabei. Kama unakumbuka kwenye tour yake ambayo alienda pale it was Uturuki ile, yeah, mwaka jana alienda Uturuki na peji mbalimbali za udaku ziliripoti kwamba inawezekana ile safari ya kwenda Uturuki ilikuwa iko sponsored na mtu kama Fred Vunjabei ambaye mara kadhaa amekuwa anahusishwa kwenye masuala ya kuwa kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto. Rejea kwenye birthday ya Hamisa, aliweza kupost kwenye Instagram account yake na Fred Vunjabei akaja kwenye comment section na akamuita kama dada. Sasa akasema vipi masuala ya shemeji na mambo gani? Akasema awe bana, tulikubaliana mambo gani? Sasa ile reply ni kama ilitengeneza quotation fulani hivi ya watu kuanza kujaji kusema, kama kuna mtego fulani hivi ambao unapaswa kuweza kusikiliziwa hapa, na hatimaye ngome ikaja ikaibuka kwenye uthibitisho wa kwamba huenda Hamisa akawa kwenye dating na Fred ni baada ya Hamisa kukamilisha mchakato wa Mobeto Total Shop. Yes, kwa maana ya duka la nguo la watoto kutokea kwa Hamisa Mobetto, na ukilinganisha kwamba Fred anahusika na mavazi ya wakubwa pamoja na watoto na yuko Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kudili kwenye maeneo hayo. So watu wakaipigia mstari kama hivi inakuwaje, yani Hamisa amekuwa ni ana stylish mambo ya nguo za wakubwa tu, lakini at the moment amekuja pia kwenye eneo la kuweza kuwavalisha watoto wadogo. Sasa watu wakaipigia mstari na wakaona kuna tag fulani hivi ambazo zinauanisha kama kwenda kwa mshikaji Fred Vunjabei. So ikawa ni tagging kubwa sana kwa mwaka 2020 na ikapigiwa mstari tena hii ambao uko bold kabisa kwamba inawezekana Fred akawa kwenye dating pamoja na Hamisa Mobetto. That's how gazeti la Risasi limemention Hamisa kama miongoni mwa watu ambao wameweza kuingia kwenye dating na Fred Vunjabei. Yes, Official Nai, huyu ni miongoni mwa dadas ambao of course sasa hivi tunajua pia nao wanadili kwenye sanaa. Unamuona kwenye upande wa music sasa hivi anaimba pia at the moment, pia sasa hivi tumeona amesimama kwenye video vixen, licha ya kuwa kwenye eneo la video vixen ama video queens ndio ambao limeweza kumtambulisha zaidi kwenye mboni za wadau wengi sana wa sanaa kutoka nyumbani Tanzania na watu wakamfahamu sana. Huyu ni moja kati ya watu pia ambao wanatajwa pia kuwa kwenye dating na Fred Vunjabei. Yani mwana hapa amepitia upepo huo na akaishi mjini. Yes, kwenye jiji la lawama, jiji la raha na karaha la Dar es Salaam, kwa ambao wanaendelea kuitizama. Tunda, yeah, huyu ni miongoni mwa watu ambao nao wanatajwa sana. Kama unakumbuka kwenye route zote zile za kwenda kuzindua maduka ya Fred Vunjabei katika mikoani, kwa maana ya Iringa pamoja na Arusha, alikuwepo Tunda. Na juzi kati hapa tuliona kuna zawadi ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ya zawadi ya gari ambayo alikuwa amezawadiwa, it was BMW ile, yeah, milioni 40 and plus na kuendelea, sio kitu kidogo. Hauwezi kuwa una yani wewe una kazi ya maana afu unaipataje yani kimfano yani, eh? Labda kama kuna madanga. Yeah, hiyo watu walipigia pia mstari wakasema kwa inawezekana pia kwa kuna uhusiano mkubwa sana na ile question tag ambayo ilikuwa inajaribu kuulizwa hapa na kwa namna gani ilikuwa inahusishwa hapa, kwamba watu wakaipigia mstari wakasema wewe usitutanie bana, Tunda anatoa wapi hela kununua gari BMW tena kwenye usawa huu ambao unaonekana kuwa ni wa vyuma fulani hivi ambao vimeonekana kukaza kadri siku zinavyozidi kwenda mbele. So naye amekuwa mention pia hapa na kuweza kuingia kwenye dating pamoja na mshikaji wetu kwa maana ya Fred Vunjabei. Sasa Wema Abraham Isaac Sepetu naye amekuwa mention bwana. We bana, nimeona pia baadhi ya tags za wadau hapa baada ya kuona Wema pia naye amekuwa mention kuhusishwa na kuwa kwenye dating pamoja na Fred Vunjabei, tajiri Vunjabei kutokea jiji la Dar es Salaam. Wema bana, baada ya Aristote kuichukua ile caption ama ile poster ya gazeti la Risasi na kwenda kuipost kwenye ukurasa wake wa Instagram, Wema alienda kwenye comment section kwenye Instagram account ya Aristote na akacomment kwenye comment ifuatayo ambayo naimention na kuisoma kupitia kwako ambayo unaendelea kuitizama. Wema anasema, yaani picha yangu bila kuwepo sijui wanakosa nini, wengine watu wachage bwana, maana mtu mwenyewe hata simjui like that. This pissed me off. Hii ni kama imenikata fulani hivi na inanitengenezea mazingira kuweza kuniumiza fulani hivi, kaka moja kuonekana kama mdomo imemshuka yani. Yani kama kuna machozi fulani yanamtoka. Anasema kwamba sio kwamba hamjui Fred Vunjabei kwa tafsiri ya haraka haraka like that. Yes, inawezekana yamkini kwenye lugha ya Kiswahili. Sasa anasema hivyo Wema Sepetu, maana yake Wema anaonekana kukanusha hii tag ambayo ilikuwa imemensheniwa na kuwa yeye ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kawa walikuwa kwenye mahusiano, kwa maana wametoka kimapenzi na tajiri Vunjabei, baada ya kuwa mention kwenye gazeti la Risasi la Disemba 26 ya mwaka 2020, kwa ambao unaendelea kuitizama na kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Sasa bana, Wema anasema hamjui kabisa Vunjabei. Hivi ni kweli yani hamjui au it is yamkini yani wala wanamjua mjua kidogo kwa sababu aishawahi kusikika. Sasa kusema hamjui bana, hawa watu wanaonekana kama kushindwa kuielewa vizuri tag ambayo inaonekana kwenye maeneo hayo. Watu wamempa reply nyingi sana Wema, akasema Wema usitutanie bana wewe. Kwa nini unasema eti humjui Fred Vunjabei kweli yani wewe na jamaa, licha ya umaarufu wake wote mjini hapo wa kuweza kuwasaidia wasanii, kufanya promotion kubwa sana kwa kuwatumia wasanii kwenda kufungua maduka yake, show parties na mambo mengine ambayo yamekuwa yanaonekana. Watu wakasema hapana, Wema kama atakuwa anatutania, labda tu ameonekana kusikitishwa na kutofurahia baada ya yeye kuwa mention kwenye gazeti la Risasi kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Na hii ndio maana halisi pengine ya kuwa stars, kwa maana nyota yako namna ambavyo inang'ara. Hasa Wema mwenyewe ajiuliza hapo, kwa nini usingemweka hata mwingine kabisa?
ambaye mimi siwezi hata nika mention hapa, lakini umemweka yeye. So majibu ya Wema hayo, amekanusha hiyo taarifa. Maana yake tuamini nini sasa? Inabidi tuamini pia kile ambacho amekizungumza Wema, licha kuwa ili taarifa iwe kamili huwe inaanzia kwenye mazingira ambayo haya haya yani sio kamili, afu mwisho wa siku inapewa crown ya kuwa kamili na kila kitu kinakaa on the freak, au sio? Gigy Money amekuwa mention pia naye kwenye post hizo, na kama unakumbuka kuna time ambayo Gigy Money alikuwa anamuita Fred Vunjabei kama Ginimbi wa Bongo yani. Sasa ile Ginimbi wa Bongo akasema ni kama kuna madanga fulani hivi ambao watu walikuwa wanajaribu kuzunguka nini nini. It was ilikuwa yeah, Arusha. Kama unakumbuka kuna video fulani ambayo ilikuwa inamuonesha Gigy kama alikuwa anaenda kupiga story hivi na Fred, lakini Fred kama akawa anachukua time ya kufanya mambo yake mengine, kama watu wakaipigia msasa akasema danga hilo lilikuwa linaenda kuchukua labda mzigo fulani, lakini mwamba kama amechomoa hivi katika mazingira ambayo alikuwa anaonekana. Wa mwisho kwenye listi ni Jacqueline Wolper, one of the finest actor kutokea Bongo Movie, Bongo Dar es Salaam. Kiwanda cha Bongo Movie tunajua kinafanya jambo lake, lakini this time around pia Jacqueline Wolper amekuwa mentioned. Kama unakumbuka pia Jacqueline Wolper ni miongoni mwa watu ambao wanafanya biashara za masuala ya nguo kutokea Dar es Salaam, anauza nguo za akina mama na watu wakawa wanaipigia mstari. Kuna baadhi ya matukio pia ambao watu wanajaribu kuyaoanisha. At the time akimuona mtu kama ana hang na Fred Vunjabei ni kama kuna kitu fulani ambacho kinakuwa kinaongea hivi. E bane, Wema amekanusha hii taarifa, lakini wengine hatujaona taarifa sehemu yote ambayo wanaweza kama wamekanusha hivi. Na Wema anasema hamjui kabisa Fred Vunjabei. Yamkini inawezekana aliwahi kumsikia, lakini kwa sababu inawezekana hamjui kwa sababu hajawahi kukutana naye, lakini sio kwamba hamjui kabisa. Ndio maana hata yeye mwenyewe amekuja kwenye comment section kwenye Instagram ya Aristotle, mzee wa vikao, na kuweza kuchapisha chapisho lake la ujumbe tu akiweka sawa kuhusiana na kile ambacho kilikuwa mentioned kupitia gazeti la Risasi kwa ambao wanaendelea kuitizama na kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Drop comment yako hapo chini kwa namna gani taarifa kwako inaongea na unafikiri kwa nini Wema amekuwa anatumia nguvu kubwa sana kuweza kujisafisha, hasa kwenye jambo ambalo linaweza likawa halina ukweli, sometimes linaweza likawa lina ukweli, kwenye namna tu ya kuweza kutengeneza uwiano mzuri wa hilo jambo lionekana likawa hivyo. Kama unakumbuka alishawahi kwenda kwenye ofisi za Global, yes, back it kama miaka 8 nyuma aliwahi kwenda kwenye ofisi za Global baada ya taarifa kama hizi, yani watu wanatoa taarifa za kumhusisha kwamba Ose yuko kwenye dating na mtu fulani. Aliwahi kwenda akazingua sana na akaenda hadi mahakamani. At the moment time sasa hivi ni kama amekuwa matured sana yani, kwa sababu hizi taarifa zinaishia kwenye mitandao na zinamalizika hivyo. Kisha kuwa star hawezi kuepuka kikombe cha kuzungumzwa vizuri pamoja na kuzungumzwa vibaya. So Wema inabidi aisikilizie. Kwako inaongea nini? My name is Mpapuki. Drop comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.